Kwenda makaburini kwa ajili ya kumpumzisha hayati Edwin Mtei ambaye ni baba ambaye ana historia yake na historia itamtambua na imemwandika. Kama unavyoona hapo, utaratibu unafanyika na msemaji wa familia Bwana Freeman Mbowe kama anavyoonekana hapo amesema kwamba makaburini hawataenda watu wengi kwa sababu eneo lenyewe hili ni finyu. Hivyo ni vema tukaendelea kuheshimu kile ambacho kimeelezwa, lakini hapo ni eneo la kaburi kama unavyoona hapo ndipo ambapo atapumzishwa hayati marehemu Edwin Mtei. Tumsikilize kidogo hapo msemaji wa familia anataja wale ambao wataweka mashada ya maua kwenye maeneo ya makaburi. Lakini nilikuwa natamani zaidi wakati tunaendelea hapa tukitoka tutazungumza na baadhi ya watu ambao wachache wamefika hapa wamzungumzie kidogo marehemu Mtei, hayati huyu ambaye leo historia yake ya hapa duniani imeshafutwa licha kwamba kumbukumbu ndio zitabaki. Yeye hatutaonana naye tena katika maisha haya ya damu na nyama, lakini kumbukumbu zake zitaendelea kuwepo na watu wataendelea kumwenzi zaidi.
Kuna maeneo fulani kama nimesikia vizuri Kusaga, na wewe kama labda ulisikia, labda tutawekana sawa. Nimesikia hotuba ya Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akisema kwamba kuna maelekezo rais ametoa namna ya kumwenzi Mtei, kwamba kuna maeneo, kuna barabara sijaipata vizuri, lakini kuna namna akasema kwamba itafanyika namna ya namna kuendelea kukumbuka kumbukumbu zake za mzee Mtei.
Ya kabisa. Lakini ni vema pia haya ambayo yanafanyika kwa ajili ya kuwaenzi viongozi kadha wa kadha yanapotokea mambo haya ni muhimu sana tukawa na viongozi wengi mahayati katika maeneo yetu ili tuweze kunufaika, kwa sababu nadhani pia ameeleza kuhusiana na swala la mgogoro ambao ulikuwepo huku la wananchi ambao sio mbali sana na hapa ambako wananchi wa hapa ni kata inaitwa kata ya Ambureni, ni wilaya ya Arumeru, kwa sababu katika wilaya ya Arumeru ina halmashauri mbili lakini ina majimbo mawili. Kwa hapa tulipo ni jimbo la Arumeru Mashariki ambako mbunge wake ni Bwana Joshua Nassari yule ambaye alizungumza, lakini yeye alisema kwamba bwana lazima tu, yani hata kama tutafanya nini, lakini Chadema hautakosa kuitaja kwa sababu hata mimi mwenyewe ni zao la Chadema. Kwa hiyo ametambua kama unavyoona hapo sasa, hao ni ndugu.
Na Nassari amepata fursa pia kushika msalaba, naye naona yuko katika listi ile ya kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele mzee Mtei.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Bwana, wakati mwingine haya maisha ambayo tunaishi hapa duniani yanatufunza kwamba tunapoishi tunaishi tunapita.
Tunaishi na kuishia.
Tunaishi na kuishia. Kwa kiburi na majivuno havistahili kuwepo. Lakini umemsikiliza Bwana John Heche akizungumza, amesema kwamba
Nadhani katika hotuba fupi za watu wa leo, nadhani ya Mheshimiwa Heche imekuwa ni fupi katika level ya uongozi, dakika 4 na akawa amemaliza vyote pale.
amezungumza dakika 4 tu. 4. Sasa unajua ukiwa kiongozi kumbe unatakiwa hata ukipewa sekunde moja utoe maneno ya maana.
Ya maana sana.
Ni ya dakika 4 lakini ni hotuba ambayo kwa kweli imeshiba, ina matumaini kidogo kwa wale ambao ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hivi sasa akaja kugongelea msumari zaidi, japo bwana hili jambo liko kimkakati na nini. Sasa sisi hatutaki kujua sana hayo, lakini hayo ni masuala ya kisiasa, wanasiasa wanajuana wao wenyewe. Kama unavyoona hapo ni eneo la makaburi hilo,
Eneo la makaburi hilo na zoezi
na pembeni hapa ni kaburi la mkewe.
Aha, mama alishakwenda mbele za haki, kwa hiyo wamekwenda kuungana.
Ya kabisa.
Lakini kingine ambacho nimeking'amua katika haya ya leo Kusaga, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba hotuba yake pia alikuwa ameandaa vyema sana. Ameandaa vyema kwa sababu licha ya pande hizi mbili kutokukubaliana, Dr. Mwigulu akiwakilisha kijani CCM na upande hapa kwa kiwango kikubwa ama asilimia kubwa ni watu wa upinzani Chadema, lakini Mwigulu amesimama katikati na amehakikisha, naona amekuwa makini zaidi ili asije pengine akaharibu kwa namna moja ama nyingine furaha ambayo watu walikuwa nayo. Kwa hiyo amezungumza generally, hajataka kugusa hisia za kisiasa. Yeye amemwongelea Mzee Mtei kama mtendaji wa kiserikali na akaeleza maeneo ya muhimu ambayo namna ambavyo yeye amesema ameagizwa na bosi wake ambaye ni Mheshimiwa Rais, akawa amekomea hapo, na imeonekana ni hotuba ambayo haitajadiliwa kwa maneno hasi, kwa sababu Amekwenda straight, lakini amebezi sana kwenye kumzungumzia mzee Mtei peke yake.
Lakini amesema haya mambo mengine watayashughulikia, watayafanyia kazi. Unahisi ni mambo gani? Swala la haki hajaligusia sana.
Swala la haki hajaligusia sana na hayo yanaendelea kufanyiwa kazi, lakini nadhani kinacho, unajua wakati mwingine ukitaja neno haki hasa kwa wale ambao wanalalamikiwa, inawezekana sasa wakakiri moja kwa moja kwamba haki haipo.
Amesema hayo yanaendelea kufanyiwa.
Kwa hiyo wao ile eneo la haki wao wanaliruka, ila wanajaribu kutengeneza, wanasema kwa ujumla jumla kwamba changamoto zitashughulikiwa.
Lakini mara nyingi sana tumekuwa watu wa kuhamasisha amani kuliko kuhamasisha haki.
Haki. Maana amani wanasema mtoto wake anakwenda na haki.
Yani tunda la haki ni amani.
Hakuna amani. Mimi Kusaga nikikukosea ugomvi ukaibuka kati yetu, mimi bila kutengeneza amani, bila kutengeneza haki, hatuwezi kwenda kwenye amani.
Yani ni mfano nikakuchukulia hii simu yako ambayo ni ya kwako.
Kwa hiyo haki inaanza.
Sasa mwisho wa siku ninachotakiwa mimi ni kurudisha, maana hiyo ni haki yako unadai.
Ndio.
Lakini kwambia bwana amani, bwana tuilinde amani bwana, kwa sababu nani kupigana.
Tulinde amani bwana, hakuna haja ya kupigana.
Wewe kuna simu yako.
Licho umeichukua tayari simu yangu. Lakini unaambia bwana hakuna haja ya kupigana bwana. Imeshatokea hiyo, simu imeshachukuliwa, kwa hiyo tusipigane.
Ya.
Unaishia hapo hapo kwamba tusipigane, tuendelee kutunza amani ili tusiumizane bwana.
Ya kabisa.
Kwa hiyo inaacha maswali. Kuna namna ambapo ukihubiri sana haki, ukihubiri amani bila haki, kuna maeneo panakuwa panapwaya, panapea.
Hivyo vitu vinategemeana.
Vinategemeana.
Vinategemeana. Kwa hiyo hapo unavyoona watu ndio wanaelekea makaburini sasa. Watu ndio wanaelekea makaburini nadhani kama unavyoona hapo ni viongozi wa dini sasa, wachungaji kwa ajili ya kwenda kumsitiri hayati Edwin Mtei. Jeneza lake ndio hilo linanyanyuliwa hapo. Lakini mwenye
Unajua nilichogundua Kusaga, unapokuwa hayati hata namna ya uzikwi unapumzishwa.
Unapumzishwa.
Hata namna ya zoezi linavyokuwa handled hapo unaweza ukaona
Protocol ndefu na nini.
ndefu, lakini ukiwa sio hayati tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi unafukiwa.
Wewe ukifa tunakufukia, tungekuta tushamaliza sasa hivi.
Kwa mfano mifugo inayokufa inafukiwa sababu si kitu unakifukia.
Kabisa.
Lakini hapa sasa ni kumpumzisha kwenye nyumba ya milele. Kwa hiyo nadhani hata sisi tuliopo hai bado tuna neema hiyo.
Nyumba yake ya milele.
Tupambane sana katika haya maisha ili na sisi tuache alama katika maeneo yetu ambayo tunafanya. Unajua alama sio lazima mwanasiasa. Katika kila mtu kwenye eneo lake unaweza ukatengeneza legacy, watu wakakukumbuka kwa kile ambacho unakifanya.
Yeah, jeneza ndio hilo hapo, limebebwa kwa heshima kweli kweli, na huku pembeni kuna mabinti wamekaa, wamevaa sare zao. Kwa hiyo inaonekana kwamba maandalizi haya ya msiba huu yaliandaliwa vizuri, na jeneza hili ambalo wanasema ni kweli ni la hayati kwa sababu kwa namna lilivyo, muonekano wake
Hata ukiangalia hiyo mbao hapo, huo mti uliotumika hapo sio mchezo.
kabisa. Na hiyo yote hiyo ni mtu anaenda kupumzishwa. Huyo sasa ndio anaenda kupumzishwa.
Huyu anakwenda kupumzika. Maanake wakati mwingine unaweza ukafukiwa usipumzike kutokana na mazingira yale, lakini hapa tunaona kabisa mzee Mtei amemaliza kazi, amekwenda kulala.
Kabisa. Anaenda kulala. Na nimemuona kwenye jeneza pale, hajafunikwa funikwa sana. Yaani yeye ameachiwa mpaka kifuani hapa. Kwa hiyo alikuwa anaonekana vizuri.
Ile nini ni passport size ile au kwa juu kutoka kiunoni kuja huku.
Ano, mpaka hapa tumboni. Kupanda juu. Alikuwa anaonekana kama alivyo.
Naona ameandaliwa vyema, ametunzwa vizuri.
Ya.
Kwa hiyo hata ukimwangalia ni kama amelala usingizi.
Usingizi tu kabisa.
Kuna namna ambavyo pia unajua mzee Mtei ukiangalia vizuri hata namna ya alivyoondoka, alivyotwaliwa ni kama amemalizana vizuri na Mungu.
Ya. Ya kabisa.
Kwa sababu kuna vifo vingine vinatokea namna walivyomwacha vile mzee wazi hivi, watu wanampa heshima yake za mwisho, wengine hawezi kufanya hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo huyu baba ameishi miaka yake, ameishi kusudio lake. Miaka 94 amekwenda, ni kusherehekea, na ndicho ambacho nadhani kimefanywa na familia na wale wadau wote ambao walikuwa naye karibu, kwamba wanasherehekea maisha yake.
Si michache. Ya kabisa, kama unavyoona hapo, na wale wabebaji wamevaa suti, kaunda suti nyeusi, na hao wote ni
Hizo ni blue bwana. Kuna kwenye nyeusi na kuna hao mbele hapo ni dark blue hiyo.
dark blue Yeah, okay.
Blue nyeusi fulani hivi.
Sawa. Kwa hiyo hapo ndio wanaingia eneo la makaburini sasa. Na siku mara nyingi kuna kitu nimejifunza kwenye msiba huu. Muda fulani nilienda pale makaburini nikaona wale vijana ambao ndio wanatengeneza lile kaburi.
Tujifunze kuishi na watu ambao
Vizuri. Hawapo kwenye mzunguko wako kabisa kwenye maisha yako ukiwa hai.
ambao sasa hawa hawapo hata kwenye waliovaa suti wa kutoa salamu hawapo, lakini wao ndio wamechimba kaburi. Watu wa kawaida kabisa. Hawa watu ambao unawaona hawafai leo ndio watakusaidia kesho.
Watakusitiri, watakwambia hivyo kwa sababu hapo kuchimba pale hakuna suti iliyochimba pale.
Hakuna
Wale ni watu kabisa, wanasema ordinary citizen.
kabisa.
Watu wa kawaida kabisa ndio wamekwenda kufanya. Kwa hiyo hiyo tafsiri yake ni nini Kusaga?
Yeah.
Tujifunze kuheshimiana licha ya madaraja ambayo tunayo duniani.
Hata kama una nafasi kubwa kiasi gani, tunahitaji watu.
Tuheshimu sababu inavyoonekana ni tunahitajiana. Hakuna binadamu ambaye anaweza kafanya vyote yeye mwenyewe.
Ya kabisa.
Haya, utakuwa na mali zako lakini fedha pia haitakuzika.
Ya kabisa.
Mwisho wa siku unahitaji watu wakubebe, fedha haitakubeba pale.
Haitakubeba.
Hata kama watu watalipwa fedha, which means watakuwa bado tunabaki kama ni watu waliokubeba.
Na watatumia nguvu zao.
Watatumia nguvu zao.
Ya, hapo ndio eneo la kaburi, na kama unavyoona hapo mwili wake ndio umewekwa juu ya ile mashine kwa ajili ya kushushwa. Ile mashine inaitwa ni mashine ya kuzikia eh?
Hapo sasa, hapo hakuna kuzika kwa kamba, maana wengine unakuta umefungwa kamba.
Wengine ni wewe,
Unashushwa na kamba zile za katani zile, unashuka kule chini.
waliokufa nakwambia shukeni wanne chini.
Shukeni wanne chini.
Shukeni wanne chini.
Kwanza kuna watu wanatangulia kule chini, wengine wako huku. Kwa hiyo wale wa chini mnakwenda polepole, maana mnaweza mkafanya vibaya likaporomoka. Kwa hiyo kuna makini wa hali ya juu, lakini hili linaswichiwa, watu wana switch, wanabonyeza, inashuka kwa mwendo ambao umekadiriwa na kila kitu.
Kwa hiyo
Hayo sasa ndio kupumzishwa.
waliofariki ndio wanashuka chini.
Waliofariki unashushwa.
Shuka wanne chini, tokea juu.
Unashushwa. Kwa hiyo hii ni VIP treatment tunaweza tukasema, yani sio msiba wa kawaida huu.
Nadhani
Kwa hiyo lakini pia ukiangalia hata namna ya mambo yalivyokwenda Kusaga, kiuhalisia una hata familia mnapata faraja kwamba tumempoteza mpendwa wetu, tulitamani tuendelee kuwa naye, lakini amezikwa kwa heshima kubwa bwana.
ya kabisa.
Hiyo inatoa faraja.
Sasa jeneza ndio hilo linashushwa. Hapo ndio linashushwa sasa.
Sasa hapo imeshakadiriwa kila kitu. Hapo ni kitufe kinabonyezwa, lakini pia hakuna mchanga wa kufunikia hapo juu.
Inashuka chini.
Hilo nakukumbusha Kusaga.
Hakuna. Kabisa.
Hiyo ikishashuka hiyo imeshatengenezwa kila kitu. Inakuja nafunga hapo.
Oh, sawa.
Na ukiangalia mahayati wengi ni hivi. Unakumbuka hata msiba wa aliyekuwa spika wa bunge, ndugu Mheshimiwa Ndugai.
Yeah.
Mambo ni haya. Kwa hiyo level za jeneza linapokuwa hivyo na kushushwa kwa vitufe inakuwa la namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo hapo ni kuna hadhi, ni kuna hadhi ambayo inafanyika, na hapo hiyo hadhi haiji vivyo, uamki ukawa nayo hiyo.
Yeah. Ya kabisa. Limeshashuka chini jeneza. Limeshaingia chini ya ardhi. Nadhani matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika maeneo ya Tengeru. Nadhani kama sauti zinaingiliana hivi, lakini tuko vizuri. Tuendelee kusikiliza na kuzungumza na wale ambao wamefika katika msiba huu. Kwa sasa zoezi linaloendelea ni mwili umeshashushwa chini ya ardhi. Kwa tafsiri hiyo kwamba mwili huo hatutauona tena katika ulimwengu huu.
Sasa hapo sasa kinachobaki ni zile fikra. Sasa wewe inategemea ulikuwa vipi, ulitumia vipi jukumu lako ukiwa hai, ndicho kitakachobaki miongoni mwa walio wengi, watakukumbuka vipi sasa. Kwa hiyo sasa kinachobaki ndio hiyo wazungu wanasema legacy, ule urithi ndio utakaobaki, lakini hapo unakuwa tena wewe umefutika katika uso wa dunia, ila sasa watu wanakuwa nakusema kwa yale ambayo ulikuwa nayo.
Nadhani kwa sasa tuungane moja kwa moja tusikilize kule makaburini katika ibada hiyo ya inaitwa ibada ya buriani hii.
Hiyo ni buriani, lala, lala salama.